Sikia, Biblia inasema katika kile kitabu cha Ayubu 22 ule mstari wa 21. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Anaendelea kusema ndivyo mema yatakavyokujia. Tuangalie, twende hatua kwa hatua. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maana yake kwa kumjua Mungu ndipo amani hupatikana. Amani maana yake nini? Amani ni kutokuwa na migogoro, maisha yako hayana vurugu, maisha yako hayana mateso, hakuna mkanganyiko, hakuna chochote ambacho ni kikwazo kwa maisha yako. Maisha yako yanakwenda kama unavyotaka yaende. Maana yake kuna utulivu. Ndio maana ya amani. Utulivu upo. Ndio maana ya amani. Sikiliza. Mungu anasema kwamba pawe na amani. Maana yake Mungu anatamani sana umjue ili paweze pakatokee mabadiliko. Mungu anatamani sana mabadiliko kwa mwanadamu. Anatamani mwanadamu awe transformed kutoka kwenye ile hali aliyokuwa, apokee mabadiliko mapya. Kutoka kwenye ulevi akaachane na ulevi. Kutoka kwenye kuto kujitambua akajitambue. Kutoka kwenye magonjwa akawe mtu mwenye afya. Ndio anasema kwamba mjue sana Mungu ili upate amani. Kumjua Mungu maana yake ni kusoma neno, ni kuhubiriwa neno, ni kukaa chini na kufundishwa kuhusiana na Mungu. Kukaa chini na kufundishwa kuhusiana na Mungu na anataka nini kwenye maisha yako wewe mwanadamu. Kukaa chini ukafundishika na ukaweza kubadilika. Kumjua Mungu maana yake ni kufunga na ili kuweza kutiisha mwili na kuondoa yale madhaifu ya mwili ili roho yako iweze kutawala, roho yako iweze kupanda, nafsi yako iweze kuwa juu. Maana yake ile mifungo inakuuisha, inamfanya mtu wako wa ndani anaweza kutawala maisha yako kuliko mwili kutawala maisha yako. Kwa kumjua sana Mungu, Mungu anataka tuwe karibu naye, tuwe na intimacy naye, tuwe karibu naye, tuwe wamoja na Mungu, tumfahamu ndani nje anataka nini kwenye maisha yetu, na tuweze kutembea kama kielelezo cha Mungu. Anasema ndipo amani itakapokufanya nini? Itakapokujia. Lakini anasema amani kisha kuja sasa. Amani kisha kuja sasa. Anasema ndivyo mema yote atakayofanya nini? Kujia. Mema ni baraka zote unazotamani, baraka ndogo ndogo, baraka za kati, baraka kubwa kubwa, baraka hata zile zilizozidi imani yako. Vyote ambavyo unavitamani kwenye maisha yako vinaitwa mema. Mema ni kusanyiko ya matamanio yako yote ya moyo. Matamanio yote ya moyo ya mwanadamu yanakusanyika katika mema. Kuna mtu anatamani ajenge nyumba. Kuna mtu anatamani awe na mashamba, kuna mtu anatamani awe na mifugo, kuna mtu anatamani awe na viwanda, kuna mtu anatamani aanzishe biashara aina fulani, kuna mtu anatamani aajiriwe kwenye taasisi fulani au kwenye kampuni fulani. Kuna mtu anatamani apande vyeo, kuna mtu anatamani asome, kuna mtu anatamani aikuze taaluma yake. Kila mtu ana matamanio yake. Kila mtu ana matamanio yake. Kuna wanaotamani utumishi, kuna mtu anatamani awe muumbaji, kila mtu ana matamanio yake. Kuna mtu ambaye anapambana kwa zaidi ya miaka 3 aweze kurekodi album ili aweze kuingia kwenye career ya music. Kila mtu ana matamanio yake. Kuna mtu mwingine anatamani ajue skills fulani, ajue ujuzi fulani ili aweze kuutumia kama biashara. Kila mtu ana matamanio yake. Kutimilika kwa hayo matamanio ndio yanaitwa mema. Kwa Mungu anasema mema yatakuja tu wakati utakapokuwa na utulivu, wakati utakapokuwa na amani. Kwa nini wewe unayesema natamani kuolewa na Mungu amekuwa mpaka sasa hivi hajalitimiza hilo, au hilo halijaitimia mpaka sasa hivi? Una utulivu ndugu? Nisikilize we dada, nisikilize we mama, tafuta utulivu kwanza, mjue kwanza Mungu ili uweze kuwa na mtulivu. Kwa sababu hakuna mwanaume anaweza kujipeleka kwa mwanamke asiye na utulivu. Mtachanganyana tu. Hamtasoma ukurasa mmoja. Kila mtu atakuwa anaongea kwake. Kama una utulivu, hata unapokwenda kuomba kazi, yani anayekufanyia interview anajua kabisa huyu hataweza kutimiza majukumu yake, hana utulivu, hata hii ajira yenyewe anaiombea shida. Haoni professionalism, haoni kwamba unaweza kuwa msaada kwenye ile kampuni au kwenye hiyo taasisi, kwa sababu hakuna nini? Hakuna utulivu. Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili upate nini? Upate amani. Ukishapata amani sasa ndipo vitu vizuri vinaanza kutokea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hana ambaye ni mama yake na Nabii Samueli alitafuta mtoto kwa muda mrefu sana. Biblia inatuambia kwamba mpaka ilifikia mahali alikuwa anaomba mpaka anaonekana kama ni mwenda wazimu, anaonekana kama kichaa, anaonekana kama amelewa. Maana yake utulivu haukuwepo. Lakini baada tu ya kuhani Eli Kuweza kumwambia kwamba mwakani majira kama haya utapokea muujiza wako wa mtoto ambaye alikuwa ni Samueli. Hana alitoka kwa utulivu. Biblia inasema kwamba alirudi nyumbani akimtukuza Mungu. Kilio kimeisha tena, malalamiko yamekwisha tena. Lakini Mungu anasema hivi hivi kwenye Biblia kuhusiana na Hana kwamba Hana alikuwa tasa au niite mgumba au hakubarikiwa kupata watoto kwa sababu Mungu alikuwa amefanya hivyo ili aje kujichukulia utukufu. Naomba nikwambie jambo moja. Hana angezaa akiwa na miaka 22. Kuna watu wasingekunywa maji. Kuna watu wasingepata amani. Kuna watu ambao malezi tu ya huyo mtoto Samueli mtaa ungezizima. Kuna watu mpaka wangesema, Mungu, kwa nini ukapata mtoto? Ni manyanyaso kwa watu wengine, ni matambo kwa watu wengine, yani ingekuwa ni shida. Na ndio maana alimweka mweka mpaka umri aliozaa, sijali zaa akiwa na miaka 40 au ni miaka mingapi. Na ndipo alipokuwa na uwezo hata wa kumtoa mtoto yule kumfanya kuwa sadaka, kumtoa kama kuhani wa Mungu na kuwa nabii, na ndipo alipoenda kubarikiwa kuwa na uzao mwingine. Kwa hiyo uangalie jambo hili, angezaa na miaka 18 pangekuwa ni vurugu, au angezaa miaka 22, 25 au 26 au hata 30 pangekuwa vurugu, kwa sababu hakuwa amemtaabikia na hakuwa amemtafuta kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini Mungu anasema kwamba ukishapata amani mema yote yanakujia. Ana alimtafuta Mungu, alitafuta uso wa Mungu mpaka alipopata amani ndipo alipata mtoto. Nisikilize. Wakristo wengi siku hizi wako makanisani wanatafuta vitu. Wanatafuta vitu na wala wamtafuti Mungu. Na ndio maana wakibarikiwa waonekani tena. Na ndio maana wakipata ushuhuda msikii tena. Na ndio maana akipona umuoni tena. Kwa ni yale yale. Kwa kuna watu wengine sasa hivi unataabika na huo ugonjwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu Mungu anajua ukipona utakuwa tatizo wewe. Utakuwa tatizo kwa watu wengine. Kwa hiyo unakuta waacha tu uendelee endelee ili at least kuna watu wengine, vitu vingine, nyakati nyingine, majira mengine yaweze kupita. Sikia ndugu yangu, usijicheleweshe. Mjue sana Mungu, mtafute Mungu kwa moyo wako wote, kwa ufahamu wako wote, ili uweze kuwa na amani. Ukishakuwa na amani, hilo gonjwa litaondoka. Ukishakuwa na amani utabarikiwa. Ukishakuwa na amani utainuliwa. Ukishakuwa na amani kila kitu kitawezekana. Usijicheleweshe wala usicheleweshe muujiza wako. Biblia inasema mjue sana Mungu. Alafu Mungu anajua moyo wako. Kama una hila hila kwamba nikishabarikiwa nitaondoka, ndio maana nakuchelewesha. Kwa kuwa genuine, kuwa usiwe na hila. Yaani kuwa muwazi, kuwa ukurasa ulio wazi, kitabu kinachosomeka. Hata asiponibariki ni sawa, na akinibariki ni sawa, na akinibariki nitaendelea kumtumikia ili jina lake liweze kutukuzwa. Amesema mjue sana Mungu ili uweze kupata na amani. Ukishakuwa na amani ndipo mema yote yatakapokujia. Mema yote yatakapokujia yatakujia pale tutakapokuwa na amani baada ya kumjua Mungu. Itafakari hiyo na ifanyie kazi hiyo. Tutaonana video ijayo. Shalom.